Na mpenzi mtazamaji wa Africa TV, tunakutana na vijana mbalimbali tukipata maoni yao. Je, mtoto wa kike anaweza kulelewa na mahram yake, yani mtu ambaye anaweza kufunga naye ndoa? Naam, kijana, labda kwa uoni wako, binti anaweza kulelewa na mtu ambaye anaweza kufunga naye ndoa?
Assalamu alaikum warahmatullah. Kulingana na maoni yangu, binti si rahisi alelewe na mtu ni mahram yake, manake mahram anaruhusiwa kumuoa yule binti. Kwa hivyo inakuwa vigumu sana, kwa sababu atapata vikwazo ambavyo havilingani na dini yani.
Kwa hiyo nataka kutuambia mabinti wote walelewe na mtu ambaye anaweza kufunga naye ndoa?
Hapana, si hivyo. Mabinti wote wanafaa walelewe na mtu ambaye hawezi funga naye ndoa, kama dadake au shangazi yake au vile vile mamake wa kambo.
Naam, asante sana kwa maoni yako, nakushukuru sana. Na mpenzi mtazamaji wa Africa TV, bado tunaendelea kupata maoni mbalimbali ya vijana kutokana na swala zima, je, binti anaweza kulelewa na mwanaume ambaye anaweza kufunga naye ndoa? Naam, al-akh.
Swala hili linarudi katika upande wa familia. Familia ndio itajua ni mwalimu upi bora au mlezi upi bora ambaye ataweza akamlea mtoto huyo.
Naam.
Kama familia itamwamini, basi mtu huyo atamruhusu kwenda kulelewa na mtu huyo.
Naam.
Haya ndio maoni yangu katika kumlea mahram.
Kwa hiyo endapo familia yake itakuwa haijamwamini huyo mtu, unaweza kutuambia kwamba hatuna uwezo wa kumpa na kumlea hata kama ni mwalimu wake?
Haitawezekana kwa sababu hawajamwamini, itabidi wasimkabidhi.
Naam, asante sana. Naam, bado tunaendelea na vijana kuhusiana na swala letu zima la binti anaweza kufunga naye ndoa. Je, swala hili ni sahihi ama sio sahihi? Naam, kijana, tunazungumzia swala zima la binti kulelewa na mtu ambaye anaweza kufunga naye ndoa. Labda kiupande wako unahisi hili swala ni sahihi ama sio sahihi?
Kiupande wangu mimi nahisi swala sio sahihi, kwa sababu ambazo zinaweza zikapelekea vishawishi vya aina mbalimbali, au anaweza ikampelekea sababu ambazo zitamfanya yeye zitoke katika maadili ya kidini au kimanzalia ya kijamii vile vile.
Naam. Naam.
Kwa hiyo mimi kwangu kimtizamo naona sio sahihi.
Labda ni athari gani ambazo zinaweza kupatikana ikiwa binti tutampeleka kwa mtu ambaye ana uwezo wa kufunga naye ndoa kwenda kupata malezi huko?
Vile vile atakuwa anafanya vitu ambavyo vinaweza vikampelekea yeye baadaye ahitajie malipo. Atamshawishi yule mwanamke baadaye, baada ya kukua au baada ya kumaliza ile masomo yake, kwamba atamshawishi kwamba alimsome kupitia ile elimu yake ambayo alimpatia yeye, ndio itakuwa sababu ambayo yeye kumuingiza katika vishawishi ili amkubalie kufanya mambo ambayo sio stahiki miongoni mwa asali hiyo.
Tunao walimu kwenye madrasa lakini pia mashuleni ambao wanalea watoto sio wao. Tunaweza tukasema wamo watoto ambao wanaweza kufunga na ndoa. Labda kiupande wako unawaambia nini walimu katika malezi kwa hao watoto?
Kiupande wangu mimi naambia kwamba kikubwa ile nia ambayo iliyokushawishi mpaka kumchukua yule mtoto na kumfundisha. Kwanza nia yako ni nini? Kama nia yako imekuwa kwa lengo la kumsaidia baadaye awe kioo chema katika jamii, ni vizuri kumfundisha vile vile na kumuhimiza juu ya swala zile ambalo ulolichukulia. Lakini kwamba itakuwa nia yako kwa ajili baadaye upate malipo, mimi naona kwa jambo hili hapo haistahiki kabisa, na elimu yako inakuwa sio katika lengo ambalo ulikusudia.
Naam, asante sana.